Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Welcome to the Big5 ya SNS Simulizi NaSauti with me, Triple Session Double Man Jacob Medek Zedek. Rapper AKA kutokea nchini South Africa ametangaza rasmi ujio wa moja ya concert kubwa ambayo anategemea kuifanya pale South Africa kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi ambao wanasoma na wana matatizo ya ada vyuoni. Kupitia akaunti yake ya Twitter, rapper AKA ameweza kuthibitisha hilo kwa kuandika kuwa Fee Must Fall Mega Concert is my next big project. I'm hyped. Na haikuishia hapo, DJ Nzili kutokea South Africa ambaye pia ni mpenzi wa rapper AKA na amefanikiwa kupata mtoto mmoja, ameamua kumsapoti rapper huyu na pia ameweza kutoa sababu tatu ambazo zinawaathiri wanafunzi wanaosoma vyuoni pale South Africa na kwa namna moja ama nyingine kushindwa kulipa ada, wanashindwa kuendelea na masomo yao. DJ Nzili kupitia Twitter ameamua kutweet na kusema kuwa Fee Must Fall Mega Concert itakuwa ni moja kati ya concert ambayo itakuwa na manufaa sana kwa wanafunzi kutokana na kuwa wanafunzi wengi wamekuwa wakiathiriwa na huu mchongo, yani kushindwa kulipa ada. Na jambo la pili, kila mmoja anahitaji kutimiza ndoto mara baada ya kusoma. Sasa kushindwa kulipa ada ni kitu ambacho kinafelisha ndoto za watu wengi kutokea pale South Africa. Na jambo la tatu amesema hii ni kitu kibaya sana pale watu wanapohitimu na wanapopata kazi. Jambo la kwanza wanaanza kufikiria kuanza kulipa madeni ambayo walikuwa wanadaiwa vyuoni, baada ya kuanza kufikiria jinsi ya kutengeneza maisha yao ya baadaye. DJ Nzili pamoja na rapper AKA ndo mchongo ambao unahusu for now South Africa. Wamesema huu mchongo utafanyika mwishoni mwa mwaka huu 2019 ama mwanzoni mwa mwaka 2020. AKA pamoja na DJ Nzili. Novemba 8 mwaka 2019 ilikuwa ni siku ya kihistoria kwa familia ya Paul Okoye ama Rude Boy wa P Square, na hii ilikuwa ni baada ya mke wake kutimiza miaka 31 tangu aje duniani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Paul Okoye ama Rude Boy aliamua kutumia nafasi kuelezea hisia zake juu ya mke wake kwenye siku yake ya kuzaliwa. Happy special birthday to the one and only love of my life, Anita Okoye. Mama Ejma, I love you. We all love you. Blessing always, aliandika Paul Okoye kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na pia kuishia hapo, Paul Okoye Rude Boy aliweza kuweka posti ya picha yeye pamoja na mpenzi wake kipindi hapo chuoni way back na kuandika "University days, see my neck. Sometimes I just look at this picture and I be like, we made it. Not all about love but also about reasoning. Happy birthday Anita Okoye." Na kuikoleza siku ya kuzaliwa ya mke wake Anita, bwana Paul Okoye aliamua pia kuonyesha kwa mara ya kwanza picha ya mtoto wake mdogo aitwaye Nadia. So haya ndo maisha ya furaha for now kwa bwana Paul Okoye, Rude Boy wa P Square. Moja kati ya album ambayo imeweza kutoka mwaka wa 2019 na kufanya vizuri sokoni pamoja na chati mbalimbali duniani ilikuwa ni album ya Chris Brown, Indigo. Kitu kizuri kupitia album hii ya Indigo kutoka kwa Chris Brown ni kuwa imekuwa certified platinums. Sasa baada ya Indigo album kutokea kwa Chris Brown kuwa certified platinums kwa equivalent units milioni 1, aliweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuwashukuru mashabiki kwa kuandika "Continue to be kind and humble. Team Breeze, I love you all. I will work harder and harder to better my music as well as myself. My frequency is love." Hii ilikuwa ni posti ya Chris Brown baada ya albamu yake ya Indigo kuwa certified platinums. Tunafahamu mara baada ya kutoka kwa albamu hii pia aliweza kuachia extended album ya Indigo, ambayo kitu kizuri pia msanii kutokea hapa Africa Davido aliweza kupewa mashavu kupitia extended Indigo album kutokea kwa Chris Brown. Kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki mzuri, natumai utakuwa unaifahamu moja kati ya collab ambayo inafanya vizuri for now kutokea pale Marekani. Single inaitwa Tusa, collab kati ya Karol G, Colombian Girl, pamoja na rapper Nicki Minaj. Tusa. Tusa ni single ambayo imeweza kutoka Novemba 8 mwaka 2019. Mara baada ya kutoka hili single, Karol G pamoja na Nicki Minaj, mwanadada Cardi B kupitia akaunti yake ya Twitter aliamua kutoa dongo kwenda kwa Karol G na kusema kuwa hii kolabo alitakiwa kuhusu yeye pamoja na Karol G. Sasa alikuwa offered kupitia hili single na baada ya muda kama amekaushiwa, amekuja kushangaa tu mwanadada Nicki Minaj ameweza kuhusu kwenye kolabo.
Mara baada ya kushusha tweet kupitia akaunti yake ya Twitter, mwanadada Cardi B, mashabiki wa Nicki Minaj wakaanza kurespond na kuanza kumwataki mwanadada huyu, kitendo ambacho kilipelekea pia kureveal kuwa yupo New York nchini Marekani. So kwa wale mashabiki ambao wangehitaji kumuona kwa muda huo ama kufanya chochote juu yake, alikuwa yuko tayari. Akaamua pia kupiga picha na kuonesha location ambayo alikuwepo, and then akamwambia mashabiki wa Nicki Minaj kama watahitaji kumfuata, yuko pale New York City nchini Marekani. Though baada ya muda tweet hii ya Cardi B akaamua kuifuta na kuacha sintofahamu kwa mashabiki wa mziki mzuri kuwa huenda beef kati ya Nicki Minaj na Cardi B lisiweze kuisha leo ama kesho. Chief Executive Producer wa kampuni ya Instagram Adam Mosseri alipokuwa akifanyiwa mahojiano na Bloomberg alitangaza rasmi kuwa kampuni ya Instagram ina mpango wa kuficha likes kwenye posti ya mtu yote ambaye ni maarufu ama mtu yote wa kawaida ambaye anatumia Instagram ili kupunguza competition kwa watumiaji hasa vijana. Kipindi cha hapa nyuma kidogo zilianza kusambaa taarifa kuhusiana na Instagram kuweza kuficha likes za watumiaji wa Instagram. Reaction ya watu ilikuwa ni kubwa sana, hasa upande wa celebrities, wengi wakilalamikia huu mchongo na kusema kwao kibiashara haitakuwa kitu positive. Sasa the Megatron rapper Mrs Petty Nicki Minaj ameweza ku tweet na kusema kuwa hatoweka post yoyote kupitia kurasa yake wa Instagram kutokana kuwa kampuni ya Instagram wana remove likes kupitia posti ambazo mtu yote akiwa anaweka kupitia Instagram hazitaonekana tena kwa watumiaji wengine. I'm not posting on IG after this week cause they're removing the likes. What should I get into now? Think of all the time I have with my new life. Hii ilikuwa ni tweet ya mwanadada Nicki Minaj kupitia akaunti yake ya Twitter baada ya Instagram kusema kuwa likes for now hazitaonekana tena kwa wale watu ambao watakuwa wamekufollow. Na hiyo ndio story ambayo imeweza kushika nafasi ya kwanza kwenye The Big Five ya SNS, Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Jan Man with the magic voice, Jacob Medek Zedek, Triple Session Double Mine. Go and get me on Instagram at Jacob_Medek Zedek. End of the story.